Tushijuje, lakini tumushukuru njuu ya ukombozi yenye kuenea munafsi, muroho na mumwili, na muntu wote alurishwe mukutaka usawa ya Mungu.
Connaissant aucune dans l'esprit, corps et entier. Je pour cela lire deux versets
Paile menapenda kusoma maverse mbili ile bantu banesha kuyua mu 1 Thessaloniciens 5, juu hii mandiko inambatana na kurudia kwa Bwana.
de chapitre car son relation du Seigneur. Ces deux citations de deux
Nitasoma tena na masitation mbili ya mahubiri ya ndugu Branham, kisha tutaendelea na maandiko.
Thessaloniciens
1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23 na 24.
4. Que Dieu de paix
Huyu Mungu wa salama amitakase we wote, amitakase ye moya we wote, juu bumuntu bwenu bote, roho yenu, nafsi yenu na mwili yenu ichungwe bila kemeo wakati ya kurudia kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
vous sanctifie entier les et appelé
Ule alimita ni mwaminifu, ni ye ataifanya.
Si aujourd'hui nous voulons ces deux sphères
Kama leo mkifupi tutasema yule ya vipande mbili, ni kusema nafsi na roho ni ya mafaa sana tuyua kusema maandiko takatifu inaisha nayo kusema pa hii mambo.
et simplement que nous savoir car et l'homme à l'esprit
Ndugu Branham jo muntu ule roho ilimupa kuona bintu bine kufuchama maro ya bantu, ma maisha ya bantu.
certaines choses cachées des hommes et
Alikuya wa kuona.
Dieu des choses qui invisibles cachées.
Mungu alianza kumuoneshaka mamambo ile ilikuwa ya kufuchama yashokonekana.
Dieu avait aussi montrer
Mungu alimuoneshaka tena munamuna ya upekee, namuna kani muntu mkile kipande kia pili, ni kusema muroho anaweza kuwa mwenye kubarikiwa, mwenye kujazwa na Roho Mtakatifu vya kweli, kubatizwa na Roho Mtakatifu, eko na zawadi ya Roho Mtakatifu eko naitumia, lakini mnafsi yake anabakia paka mwenye kupotea washo kuzalikwa mara ya pili.
la deuxième peut être baptisé et malgré La vie de Dieu dans son âme.
Hakuna namna ya kuweza kuishi maisha ya Mungu mnafsi yake. Kwangu mie ile ilikuwa ni ya sasa.
Cela, de la prédication, vous allez voir en harmonie avec les Écritures.
Nitemisomea ile mwile mahubiri na mwe mutavumbula sema ile inambatana na maandiko, inambatana na neno la Mungu.
La prédication
Mwi mahubiri amwiyuwe, ni kusema vous ne savez pas, ni série 5 numéro 7 page 19, bananjika papa 122.
c'est la série 6, verset 22. Maintenant, ce que l'on
Sasa kile muntu eku inje tukunaona ni maungu, mwili, njo kile tukunaona.
c'est cela que nous voyons. Et ce corps
Na hii mwili iko na milango tano ya kupatana na bantu.
n'importe qui
Mtoto wote ula rifunda kumweko masomo ya primaire sawa mie atayua kusema muntu anekalaka na milango tano: kuona, kuonja, kununka na kushikia na kupapasa.
le corps sens, goût, toucher, l'odorat, sens, sens.
Pasho hii milango tano hautaweza kubamba maungu yako, kuishikia maungu yako. Njo manamna tu tano ile kunayo njoo we upatane na hii maungu yako: kuona, kushikia, kupapasa, kununka.
Vous avez et le côté le sentiment
Unaweza kuiona, kushikia, kununka.
à l'extérieur.
Ile njo hali bibaya bile biku inji.
À l'intérieur, il y a un esprit
Sasa ndani mule muko roho ile mulipokea wakati ile mulianza kuingia mudunia, pale balianza kuzala pa dunia, pale bana pumzi ya bujima bana kusukumia hayo.
le monde des car il pas donné de
Ile hali ni ya kupenda dunia na ya kidunia, juu aina Mungu aliileta, ni Mungu aliiruhusu uipokee, ni Mungu juu aliiruhusu uipokee.
permis, c'est Dieu qui nous donne.
Eske muneshikia mzuri ile?
Mais dans le monde,
Juu kila muntu ula anazarikwa mudunia anekalake kuna zarikwa muzambi, balimuumba muzambi, anakuwa mudunia ekuna sema paka bongo, anakuwa wa bongo.
le péché iniquité. C'est ça, sont dans le péché entre c'est cela ainsi là, à l'intérieur, pécheur,
Eske ile ni sawa? Ndiyo. Sasa ule muntu ndani yake mule ni mtenda zambi tangia mwanzo pala alingia mudunia.
c'est des
Sasa ile roho nayo na milango tano, na ile milango tano sio kama mitaweza kuikumbuka mzuri hapa sasa.
je me à souvenir la
Ya kwanza mbele inawazia kuku mawazo, kisha kuku zamiri, kisha kumapendo, kuku uwezo wa kuweza kubamba mpango, kisha na bunye bumuntu.
puis conscience, la capacité de et la l'esprit application.
Sasa ile roho nayo kuna milango tano, hawezi kuwaza na maungo yako, unapasha kuwaza na roho yako.
C'est devient vous ne pouvez pas avoir
Hawezi Kuya na zamiri muyako maungu. Hii maungu haina na mulango hata moya ile ya bya kiroho.
Vous devez donc
Donc kama unatafuta kuwaza, utawaza mpaka na roho yako.
devez raisonner. Vous ne pouvez pas
Donc akili ile hautaanza kuraisonner na maungu hii juu ile bumuntu abonake, abushiki yake, abupapasake, abununkake.
ne goûte pas. Vous
Donc ile akili iko natokea kuwaza kule kunatokea ni muroho yako mule.
que vous êtes vous-même,
Kama unalala au hauna ndani yako, maungu yako itakuwa mwenye kulala pale, inakunyoloka sawa kufwa. Me ile saa nafsi yako, roho yako inaweza kuendelea paka kuwaza.
c'est
Donc iko na ile milango tano iko na contrôler ule muntu wa ndani.
nous venons à de l'homme.
Sasa hapa tunaingia mkipande kya mwisho kya ndani kya muntu, njo kile banaitaka sema nafsi. Ile yo iko paka na mulango moya bule, ile ni uhuru ya kuchakula, njo inekalaka mulango iko na contrôler ile kuichika au kukatala.
La dernière partie qui va toucher notre cœur.
Sasa hii kipande kya mwisho kitatugusa shebote muro yetu, mushisabu ile mutaona hii beko nasema o huyu muntu njo preuve aseme kuna Roho Mtakatifu.
N'oubliez pas cela. Et vous verrez ce qu'est la Il se peut que les gens
Inawezekana bantu beko na changamuka kumbe ni mukipande kya pili, beko na lukaluka ni mukipande kya pili, beko nenda mukanisa ni mukipande kya pili, kusema muroho banachangamuka ni muroho kipande kya pili.
véritable l'Esprit de Dieu oigne.
Inawezekana Roho Mtakatifu vya kweli inajaza ile kipande kya pili, ile roho, ile roho yako inajazwa vya kweli, ile saa huku mwenye kupotea na huku na mpepo mchafu, hata vile huku na ile uwezo wa Roho Mtakatifu.
Vous êtes perdus. Est-ce que cela pour nous
Pengine kwetu shee hii inaonekana saa ni ya nguvu kuipokelea hivi hapa sasa, lakini shebote bale tunaisha kukawa mwi safari ya imani, tunayua kusema hakuna chuki na mwikario ya buchafu mwaba bantu ba mudunia, kama unatafuta kubakompare na aba bantu beko nasema bene kubatizwa na Roho Mtakatifu.
d'ici? Mais qui ont un voyage que pas de et nature méchante. Comparaison baptisé
Hakuna bantu beko na chuki banaweza kuchukia au kuua kwenda kulandiana bya bongo sana, kufanya hii maisha matendo yote sawa.
calomnier
Aba bantu aba beko bene kujazwa na Roho Mtakatifu mukipande kya pili, nikusema bene kujazwa na Roho Mtakatifu mu roho yabo, lakini munafsi yabo mule kipande kya tatu abakuonje kuzalikwa kipya kwa mbeko yashokuharibika ya neno la Mungu.
deuxième partie dans la
Jo inye pale panalaria mambo na mwe benye mutavumbula kusema mwiki kizazi mwi wakati ba enemi ba adui ba bya kweli ba ujumbe ya Mungu bale beko naikombanisha mafundisho yote ya bumungu ya ubatizo mumai mujina hii mamambo yote hii baritufunulia kwa roho ya Mungu ni aba bantu aba beko na hukumu sana kupita bantu bote, kupita baminifu bote aba beko mwi makanisa ingine.
Dieu nous ont épelé de manière très dure un jugement. Dans une église,
Juu aba bantu bo banawazia kusema barisha kupokea roho ya Mungu, na juu ya ili sasa banategemea banatumainia kusema kwabo muluga, kusema kisa vile anasema muluga njo alama kusema kuna Roho Mtakatifu, kumbi anaisha deja kufika. Mimi napenda kumionyesha paifuasha kusema hivi, na roho yetu yote tunaamini mambo ile ilifikaka siku ya Pentekote, tunataka na ile mambo ifanike tena leo.
Se répète encore aujourd'hui. Croyez
Tunaamini kuzalikwa mara ya pili, tunaamini kuhesabiwa haki, tunaamini kujazwa na Roho Mtakatifu, tunaamini asema ile onjo ya Pentekote inafaa ifanike tena. Tunaamini ya kusema ule bya kweli anajazwa na Roho Mtakatifu, muroho yake atacha fuashi. Sasa Roho ya Mungu njo sasa itaanza kufanya byote na kusema kupitia kinwa yake. Sasa paka hivi tunatokea mkusoma hapa, paka hivi hii tukuneiona mu maisha kila siku, aikumbi ayeneye muntu inamufai Mungu mwenyewe amubambe, amugeuze, amubadilishe kuanzia ndani munafsi, kwa damu ya kondoo bamukondole, kwa neno la Mungu.
par Dieu lui-même.
Hii mbeko asho kuharibika sawa mbeko ingie ndani yake, bamuzale kwa roho ya Mungu, akwe kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo.
Et devenu. Je ne veux pas ici venir
Hapa po mishitaingia mkusema pa maonjo yote ile miliona mufalme ya Mungu.
versets bibliques qui sont cités dans
Mita mionesha maandiko sema Mungu ana toshaka yuwa yake, eko naangazia bazuri na babaya, eko nanyeshea bazuri na babaya kwa na mvula yake.
Dieu sur les méchants et les bons.
Na mu Mathieu banasema tena bamingi mwile shiku batakuyaka batasema hatukutabiri mujina lako, hatukuandame mampepo mujina lako, hatukufanye maalama mingi na miujiza mujina lako. Bwana anasema waziwazi, ondokeni hapa mwe batenda maovu, mishi ya miyuaka.
Très clairement, je ne vous ai jamais connu. Tel que
Kumbi inafai mpaka vile ndugu Branham alisemaka waziwazi na vile alipokea sawa ufunulo kwa Mungu kusema mwakati ya mwisho kibaya na kizuri bitakuwa karibu karibu sana, bitakuwa karibu karibu sana.
l'avait dit je vais vous témoigner
Kama iliwezekana hata bateule bariweza kutongoza juu hakika ni paka bateule njo batakuwa achanisho katikati ya bya bongo na bya kweli.
les élus du faux.
Mafuta ndiyo moya moya, ni paka ile mafuta beko nayo njo mafuta kuna babongo na bo. Sasa achanisho utevumburia mu maisha ile beko naishi, munamona kupokea sauti ya Mungu yote mkuitumikia, munamona roho ya Mungu bya kweli ndani ya bale banesha kuzalikwa kwa mbeko ashokuharibika ya neno la Mungu.
Ceux qui sont nés
Roho ya Mungu kune baongoza mu kweli yote ya neno la Mungu, banechika kunawa muneno yote ya neno la Mungu. Hapana bamwangia mai bule ya neno, bobe kuna nawa, banaingia muneno lote, banabatizwa muneno yote, banaamini malako yote ya Mungu, bo banaluria kunjia ya kumwanzo ya kanisa mpaka vile banaandika mu Jeremie 6:16, bekunapokea mafundisho yote ya Mungu, banaacha kukangala kote jua hii kweli ya neno la Mungu. Muroho yabo muko kutaka moya bule takatifu, ni Mungu akwe nabo. Mungu apokee yote ile anastahili kupokea kupitia bo. Kisha mu Hebreu 6
il est parlé de qui tombe
banasema mo sema kama mvula ile kunanyeshea mu mashamba, ile mashamba iko natosha paka miba, ile bulongo inatosha paka miba, itasaidia nini?
ce que le sol produit seulement.
Njo muile namuna ile aba bantu beko nasurubisha mwana wa Mungu mara ya pili.
Dans l'application, frère
Mwi mahubiri ingine Ndugu Branham eko nasema mu série 8 numero 6 mukialma, frère Ndugu Branham anasema hii juma ya mwisho milisema yulu ya kiviringo ndani ya kiviringo, milisema yulu ya kiviringo kiko ndani ya kiviringo, ni kusema yulu ya nafsi ile ku ndani ya roho.
Branham dit, dimanche, j'ai parlé de l'âme, l'esprit qui se trouve.
Sasa roho ile kukachikachi ya nafsi na mwili, nafsi na maungu, ile kukachikachi ile inaweza vya kweli kujazwa na Roho Mtakatifu. Eske mwe bote mulishikia ile? Ndio ilikuwa ulizo yake.
C'était la continuation du message,
Ilikuwa ni kuendelea kwa ile mahubiri, ilikuwa ni kuendelesha ile mahubiri yake.
la du message. Le Dieu de l'âge et aussi les oints du temps de la fin.
Mungu wa hii kizazi mubaya na ababapakaliwa mafuta bamu wakati ya mwisho.
Extérieur,
Hii kiviringo kya mwisho, kiviringo kya mukachi na kiviringo kya ndani,
dans le premier sens du
tuko naona mui kiviringo kya kumwanzo njo muku mamilango tano ya mwili. Mui kiviringo kya mukachi muku milango tano ya roho, nikuse kutaka zamiri. Sasa ile kiviringo kya mukachi ni nafsi. Nafsi balitangulia kuichakula mbele ya kuumba dunia. Sasa roho inaweza kujazwa sana na Roho Mtakatifu. Ile sa mwili hapa nje yo ikuna ti mwili. Sasa ile nafsi yo ikunatenda zambi, yo itakufa paka hata vile nafsi ile
dans l'incrédulité,
mkutokuamini inakatala neno, ile nafsi inakufa lote, ni inakufa kwa lote, ni kusema inapotea kwa lote.
pour toujours. Je pourrais en fait continuer à lire
Mimi naweza kuendelea kusoma mwi mahubiri, Sasa munaweza kuifanya hata kunyumba.
Pouvez le faire tellement encore qu'on passe la page ça.
Sasa mitasoma tu kiloko kuanzia pa page 12. Munayua kusema ndugu Branham alianza kusema mwikalio ya banamuke inekalaka picha njo kwa kuvumburia mwenendo ya kanisa, ya kuonesha vile kanisa iko natembea na Kristu.
Frère Branham disait que la sœur le frère et tout. Tout comme qu'il avait dit,
Anasema hapa banaweza kuimba hata mkorali, banaweza hata kucheza mkiroho, banaweza hata kusema mulugha, beko na tumia hii mazawadi yote ya kiroho.
dans l'âme, exerce tous les dons de l'esprit. Dans son
Sasa kama hata vile munafsi yake mule ile kipande ya tatu ndani ya ndani yake ashikuzarikwemo mtoto ya Mungu, ni kusema ni mwene kupotea, ni mwene kupotea, haina na mafaa.
elle est perdue.
Ni nini ule dada kunafanya mkanisa? Kisha alilinganisha ile na Israel. Kisha ndugu Branham anasema tena hivi, kama mulizarikwa na Roho, ni kusema uko mtoto ya Mungu, we unekalaka paka mtoto ya Mungu, utabakia paka mtoto ya Mungu.
Né de lui, il n'y a pas possibilité.
Hakuwezi kwa tena namuna ya we kukutenga juu uko na bujima ya milele.
Que vie éternelle
Milele ni kusema haiyakwaka na mwanzo, haitakwaka na mwisho.
n'a jamais. Nous croyons de tout notre
Tunaamini na roho yetu yote ya kusema Mungu ni wa milele, bujima ya milele ndani ya Yesu Kristo, bali ilituonekania kufuatana na andiko inasema ndani yake mulikuwa bujima, na bule bujima njo bulikuya nuru ya dunia.
éternel.
Kufuatana na andiko inasema milikuya njuu baishi na bapate ile kuishi mutele. Kufuatana na andiko inasema ula naamini yeye eko na bujima milele ashitakuwa tena muhukumu, lakini anatoka kulufu anenda kubujima. Kufuatana na andiko inasema mu 1 Jean 5:20, pengine nisome ile andiko juu mshishikie tu bule vile niko naisema.
Lire ce verset. Le verset.
1 Jean 5 ku verset yake 20, tuanze ku verset 19 na 20.
Le verset. Nous savons
Tunayua ya kwamba shie tuko ba Mungu na hii dunia yote mzima iko chini ya uwezo ya muovu. Tunayua tena vile vile ya kwamba mwana wa Mungu alikuya, alitupa akili juu tuyuwe wa kweli, na she aba tuku ndani ya ule wa kweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
c'est lui qui est
Niye njo Mungu wa kweli na bujima ya milele.
qui aller
Tunaweza kwenda tena mu kitabu ya Evangile, Injili ya Jean 17, asema japo bujima milele ni bakuyo we Mungu peke wa kweli na ule ulituma Yesu Kristo.
Jean chapitre connaissent toi bien-aimé, cette plus
Bapendwa, hapa ni mambo inapita hii tuko nasoma, haina paka kwa na Bible bule, ni mambo ya wakati unashikia injili ya milele, uonje Mungu ndani ya nafsi yako, ule nafsi yako ndani kabisa, njo haina kubakiria paka na namna ya kupatana na maungu na hii milango tano au roho na ile milango tano inenea tu, lakini na kwa imani nayo hii namna ya kupatana na nafsi nako kuingie kupatane kupitia kwa imani, kupitia kazi ilitimiza kumsalaba, kwa imani ndani ya neno la Mungu ile tukunashikia deja mwile wakati ku Etats-Unis kulikuwa ile mamuvuma minene sana
demander le plus intérieur. C'est-à-dire que comme avec l'âme beaucoup de gens.
ku Stashcom kule ku Etats-Unis, kule ku côte ouest, ikwe ku Los Angeles, bien Francisco, bien ku San Diego, kule kote kule kulikuwa paka bantu ba plein évangile njo barikuya mwile mamikini yote ile ni kule njo kule bamingi balianza kusema beku bene kujazwa na Roho Mtakatifu.
Que c'est justement cette
Njo kule ndugu Branham alivumbula kusema, njo kule alisema na hii mambo ya hukumu, asema Los Angeles na ile mafwashi yote ya kule itengia mumai.
Itengia mumai. Kisha ye kusema ile hukumu, muntu mwa alikuya anamufuata, anapenda kwenda kumkorije, anaanza mwisho seshikia ni umu ifwashi njo bantu bebe kubatizwa na Roho Mtakatifu, njo umu wewe unasema mambo ya hivi, hukumu ya Mungu, mapiko ya Mungu ibambe umu. Oh, bila shaka mwishikie mzuri hii ni unasema mi napenda shebote tubatizwe na Roho Mtakatifu me bya kweli. Mi napenda mpaka sasa vile Paulo alianza kusema niko nasema mulugha kumipita mwe bote. Mi napenda mwe bote mkwe na zawadi ya kusema mulugha na ima zawadi ingine yote, zawadi ya profesi na ima zawadi ingine yote. Tunaamini ya kusema wakati ya kudurisha kwa bintu byote na kumaliza binkaji kwa Mungu, ibi bintu yote bitakuwa mukanisa mpaka vile bilikuwa mukanisa ya kumwanzo. Sasa sheki la tupende ni mafuta tu bule inatushukia, inakuwa sa oreye, tunaweka tu kichwa, tunawaza sema tunenesha, tunawazia sema bile tunaonaka na namna tukunatembea binenea mpaka vile. She tunapenda ni mafuta ile inakubamba, Roho Mtakatifu inaanza kukongoza mukweli yote. Munamuna unaanza kuheshimia sauti ya Mungu yote, na yote ile kunatokea kwa Mungu unaipokea, mazawadi yote, mautumishi yote, makazi yote kumufalme ya Mungu yote ile barilaka mkanisa, tunapenda kuipokelea, kushiriki kuile Mungu kunafanya leo, tuipokelee juu tubarikiwe na tuingie mabaraka yote Mungu kunatimiza mwi wakati. Hii wakati yetu inaenda kufika kumwisho, napenda nyongeze andiko nyingine moya, Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres chapitre 4. Mimi napenda hapa nisome chapitre 30 na 31.
De la prière de
Ilikuwa ni maombi ya kanisa ya kumwanzo. Actes des Apôtres chapitre 4 verset 30 na 31. Mkunyolosha mkono yako juu pate kufanika matunzo, mamiujiza, malama kwa jina ya mtakatifu wako mtumishi Yesu. Kisha bokuomba fwashili balikuwa benekusanikia palitetemeka, bote balijazwa na Roho Mtakatifu, balianza kutangaza neno la Mungu na hakikisho. Mpaka vile tulisha kuisema she paifwashi tunamini Plein Evangile ni nini mitataka tena kupita, tupate kuonja, tupate kuya bale bya kweli banatokea mu Plein Evangile, na Mungu atetufikisha pa ile fwashi, haitabakia bule masauti bule tunashikia sema ya Plein Evangile, na bile binye baritonesha mu Plein Evangile tubionje mu bya kweli na Mungu, njo mwile namuna bitahakikishwa mbele ya Mungu na mbele ya bantu ya kwamba hapa sasa kumwisho Mungu kunafanya mambo moya moya alifanyika mukanisa ya kumwanzo.
expérimentons
Muro yangu minapenda muijuma hii tulinganishe mumbaji na bila aliumba, ula anakombolaka na bala anakombolaka, na muijuma tupate kushikia mzuri.
la création en créateur.
Sema Mungu kupitia kazi ya ukombozi alipanga bintu byote, aliweka byote kubali anakombola, paka vile mumbaji bile byote aliumba, alipanga byote, na byote bila aliumba alikaburia byo muntu, alifanya munamuna muntu ile ule muntu Mungu aliumba aishi bila aliumba binambatana byote. Mungu alibipanga byote mzuri, malgre ikuye mumai, ikuye mukipwa, ikuye yulu mumpepo, Mungu alipanga byote mwibi aliumba. Hakuna kintu hata kimoja kinapusa. Mwangalie hii maibo yote ya mali, maibo ya bei kumubulongo. Ni ula anapenda or atenda kuichimba, ula anapenda argent atenda kuichuma, ula anapenda diamant au ula anapenda cuivre atenda kuitafuta mbulongo. Hapa sasa ula anapenda petrol ataipata mbulongo, ula anatafuta phosphore ataipata mbulongo, ula anatafuta uranium ataipata uranium mpaka pa bulongo. Mwibi Mungu aliumba maumbile yote, amuna kile kinapusamo. Kama leo unauliza hata ule ate ule anasema Mungu anako, unamuuliza sema unionyeshe ni nini Mungu alisabwa mwibi aliumba. Mimi nimitolea ana na kila timionyesha sema Mungu alisabwa. Mungu kama mwi maumbile Ya hii tukunaona Mungu ashikusabu kintu. Sasa mi napenda leo paifuashi niseme ule Mungu moya moya sawa muumbaji aliumba bintu byote kwa neno lake, njo ule Mungu moya moya aliita tena kwa neno lake maumbile ya sasa kufatana na andiko mwa Apocalypse chapitre 3 verset 14, mule Yesu banamwita sema Amina, asema ye njo mwanzo ya hii maumbile ya sasa ya Mungu. Sasa namuna kani Mungu atashindwa kutupa bintu byote naye? Banaandika mu Romains 8. Tunapashi kumbi umu mu Romains 8 tushikililie mara mwe kwa lote ya kusema bintu byote kwa ukombozi balibiweka mu mikono ya bale bakombolewa. Ile inawezekana mpaka vile mu maumbile ibi hii mari hii haina kusema ikuna yulu ikuna embelela, inafai kuitafuta na bakombolewa. Ibi bya ibi nabyo aba bya mufalme nabyo byote Mungu ashakubiweka pale bende bakabibebe paka vile mu maumbile beko nenda kubichimbula jo paka vile na mukiro nabyo byote bya kiro bya mafaa Mungu alisha kutayarisha byote paka vile njuu ya mwili byote bya mafaa njuu ya mwili tuko bipata na bya mukiro nabyo Mungu nabyo alisha kutayarisha byote. Mungu angalikia muntu ule alimutombokea. Mungu alichunga sauti yake njuu ya huyu muntu mwenye kuanguka. Mungu alimkabila huyu muntu byote juu Mungu aliweza kusema kwanzia hapa hakuna kintu kitashindakana kwa huyu muntu. Genèse 11. Mungu alimtayarisha huyu muntu mwenye kuanguka byote munamuna hata hii bulongo banaweza kuchoma inaluka yote.
D'une manière que la pourra exploser en flammes. Et trouver que Dieu les
Mungu alichimba anapata vya kuachana chana. Juu Mungu alisemaka hakuna kile batashindwa. Juu Mungu alisha kubapa byote munamuna bile banawaza batabifanya. Leo tutamiprouver na kumionyesha kumandiko takatifu namuna kani Mungu alisha naye kutayarishia bale alikombolewa na njia ya ukombozi mukiroho ndani ya Kristo. Mungu alisha kututayarishia byote. Hakika Mungu alitimiza kazi kamilifu, ile kazi yenye kumalizika walote. Sasa shi turuhusu tu macho yetu ifunguke yone mu 2 Corinthiens 4, 2 Corinthiens 4 kuanzia ku verset 5 na 6. 2 Corinthiens 4, 5 na 6.
Nous ne nous prêchons pas nous-mêmes.
Atulihubiri she wenyewe, ni Yesu Kristo Bwana tuko na ubiri.
Nous disons vos serviteurs à cause de Jésus.
Tukunerionyesha sema tuko batumishi yenu njuu ya Yesu, juu ule Mungu alisemaka mwangaza itangaza tokea giza, aliangaza mwangaza yake maro yetu.
Que Christ, le même Dieu qui a dit que
Huyu Mungu moya moya ule alisemaka nuru ikuyeko, huyu Mungu aliita bintu byote kwa sauti yake ya uwezo ya kuumba. Bwana wetu njoo Mungu moya moya ekuna tenda na kutembea, enjo aliumba maumbile yote, alipanga bintu byote munamuna ya kushangaa mpaka na leo hakuna muntu hata moya anaweza kulamusha mkono yake njuu asema atengeneze mbile Mungu alisha kuumba. Juu Bwana Mungu aliangalia byote bila aliumba, byote bilikuwa vizuri.
très bien, béni et il a sanctifié
Alibariki, alitakasa siku ya saba, alipumuzika njuu ile makazi yote alifanya.
bientôt.
Njo mambo mwamwa itafika pa sasa na kila mmoja wetu.
Le millénium sera le de Dieu
Hii millennium itakuwa ni siku ya kupumzika ya Mungu, itakuwa ni utawala ya miaka 1000 na Bwana wetu sawa mfalme, tutatawala naye, tutaongoza naye.
Hébreux chapitre 1.
Kuku sauti ingine mu Hébreux chapitre 1, hapa tuko nasoma ima sauti ya bei.
Ici, nous lisons Hébreux
Hébreux chapitre 1 kuanzia ku verset Hébreux 1 kuanzia 1 kufika ku 3.
Hébreux chapitre verset 1, verset 1, plusieurs
Kisha mara ya mingi na manamna ya kuachana kusema na bababa yetu kwa banabii, Mungu mwei wakati ya mwisho anitusumburisha ndani ya mwana ule aliweka murithi juu ya bintu vyote, kupitia ye aliumba hii ulimwengu.
Donc, par Dieu dans cette aussi créé l'univers.
Huyu mwana njo foto yake, njo chapa ya kila nekalaka.
Il impressionne sa personne. Toutes choses par sa parole.
Ni yeye njo anabambisha bintu byote kwa sauti yake ya uwezo, alisafisha mazambi yote. Kisha yeye kusafisha mazambi yote, alikala kuume ya utukufu ya Mungu pahali pa juu kabisa.
Lui-même,
Ye ule moya moya alitimiza byote, ule aliumba bintu byote, ulimwengu yote kwa neno lake la uwezo.
en plein essence, qui sur la croix
Ule pa msalaba ya Golgota, ni ye njo aleta sadaka juu ya batenda zambi. Ni ule Mungu moya moya eko natenda, eko natembea. Eri muntu ule anenda anapatana naye, eri muntu ule anaonja kupatana na Mungu.
trouve l'accès à lui. Quitte ce bâtiment,
Kushikwe muntu wa kutoka mwi nyumba hii paifwashi ndio naisema hii haina kushikilisha boka shebote.
Dans la deuxième partie de
Tunapenda mukipande kya pili mule muroho, tunapenda tukwe na mafuta takatifu juu ile mafuta kunetufundisha mambo yote.
être oint, vous avez l'onction.
Njo vile banisha kuandika mulisha kupokea ile mafuta, mpaka vile ile mafuta kunemefundisha, njo vile ile kusawa mbele ya Mungu.
Juste du
Tunaamini ubatizo ya Roho Mtakatifu na moto, tunaamini kwa mafuta ya Roho Mtakatifu,
à l'onction. Mais nous croyons cela de la Bible.
lakini tunayamini mpaka vile maandiko inaisema.
Si l'homme, son intérieur le plus profond,
Tunaamini ya kusema kama muntu ndani ya ndani yake, ni kusema munafsi, ashizarikwe tokea juu kwa mbeko ashokuharibika ya neno la Mungu.
né d'en haut, l'onction reçue dans la
Mine mionyesha kusema ile mafuta alipokea mkipande kya pili haitawezeka kufundisha ile kipande ya tatu, ni kusema nafsi, juu hakuna kupatana katikati ya kipande kya ndani na kya pili. Ikusa ya nguvu, banduku na badada, unaweza kusema amen.
Alors,
Sasa mimi narudia hapo tena, tupituluke tena, ni paka kama munafsi hii mbeko yashokuharibika ya neno la Mungu njo ile balioteshamo mpaka vile banaandika mujaka sema tulisha kuipokea moroho yetu, ile neno inaweza kukola manafsi yetu.
si dans la semence implantée,
Roho ya Mungu inatuzala munafsi. Kuzalikwa mara ya pili kunafanika munafsi, ni kusema ndani ndani ya muntu mule ndani mule, kusema pale munakuwa kya kimungu mule ndani.
quelque chose de dans la
Kusema sasa kama muhiki pande kya pili na mu roho na mu munakuwa kya kimungu, ni kusema ile mafuta takatifu sasa hii kumkipande kya pili kya muntu, ni kusema mroho pale sasa inaweza kufundisha ule muntu wa ndani, ni kusema nafsi inaweza kumfundisha juu ule nafsi naye anaisha kuwa wa kiroho, njo mwile namuna naye banaweza kumfundisha sasa, atingia sasa mumasiri ya upana ya Mungu kwa roho ya Mungu, kwa neno la Mungu.
l'homme dans son être intérieur, il a aussi dans son âme
Ni nini itafika?
si l'homme
Njo ile Biblia inasema wazi wazi kama hii mafuta iko paka mkipande kya pili bule, lakini mule munafsi mule nafsi haiyapokelea, nafsi haiyazalikwa kipi, itakatala mafundisho ya roho juu mtu nyama ashiwezi kuipokea mafundisho ya roho.
deuxième partie dans l'esprit dans l'âme, n'a pas reçu la
Eske hii mambo hii shiku yonje mashiku yote asikatukone bantu beko nalia machozi sa mamba, kisha bantu beko nalamusha mikono banasema haleluya, utukufu kwa Mungu, banasema na umaluga, kisha banamshifu Mungu.
l'honneur au Seigneur.
Sasa kisha tena pale byote bile Mungu na sauti yake ewu nafanya mwi wakati bane bikufuru, bane bikanyanga kumikulu, bane bizarau.
Sa parole
Utona saa kuna taka, utona saa Mungu ashakufanya kintu mwi kizazi. Ni kusema beko naita sema hii ni ujumbe iko napotesha, ni mafundisho kunapotesha. Namna kani muntu uli alizalikwa na Mungu, anazalikwa na roho ya Mungu, anaweza kukatala bile roho ya Mungu inaleta, bile roho ya Mungu, Mungu anatuma.
de l'Esprit de Dieu. Merveilleux. Si l'Esprit de Dieu,
Oh, namna kani ni ya kushangaisha kama roho ya Mungu inaweza kufundisha nafsi ufunulo ya neno ya Mungu, juu ile nafsi inaisha kuzalikwa na Mungu, mule munafsi Mungu kya kimungu, muroho Mungu kya kimungu, pale binaungana, pale bitaungana sana, njuu binatokea vyote kwa Mungu.
la révélation de la parole est née exercer
Hapana tu paka muroho unajazwa una mazawadi ya Roho Mtakatifu, lakini munafsi mule ndani ya ndani Inafai na bujima ya Mungu bungiemo juu ni kupitia paka bujima ya Mungu njo tunaweza sasa kuwa na maisha, kuishi maisha ya Mungu na kuya muwepo ya Mungu. Njo kwa maana mwima mahubiri ndugu Branham alianza kutafuta kuweka mkazo juu atuoneshe kia mafaa sana njuu yetu shibote kwa kupatana na Mungu bya kweli. Juu kupatana na Mungu itawezekana ni paka nafsi kama inaokolewa, juu bushima Mungu nekala ni munafsi.
Seigneur, vraiment, du
Oh, namna kani tukunapenda roho ya Mungu itushukie shebote.
quelqu'un parmi nous qui penserait dans son cœur,
Bapendwa banduku na badada, kama kuku muntu katikati yetu atawaza mroho yake ya kusema, oh, kama bote beko bene kubatizwa na Roho Mtakatifu, beko nafanya vya hivi, mimi na mimi shipende lwangu na mimi kumbe kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu.
si tous ceux qui sont baptisés
Ushikapimake tena kusema vile au kuwaza pa ile, lakini umuoneshe Mungu Bwana wako, anasema uisha kuweka yangu nafsi bujima bwako, bujima bwa sasa, bujima yako isha kuiweka ndani yangu, unaisha kuiotesha ndani ya roho yangu neno lako, neno yashokuharibika, unaiotesha mu yangu nafsi, unanifanya neema mimi nazarikwa na wewe, njoo tumaini la ai.
Seigneur, mis dans mon dans mon âme, la grâce de
Kumbi sasa unijaze, unibatize na Roho Mtakatifu na moto yako, juu ile mafuta yako takatifu inifundishe neno muma namna yayo yote, inifunulie yo.
Seigneur, parole,
Juu ya ile tunahitaji Roho Mtakatifu sawa uwezo ya Mungu.
nous avons besoin
Tunahitaji uwezo ya Mungu
du jour de foi jusqu'au jour
juu wakati shi pale tunaamini na pale tutatokaka mudunia, tunahitaji Roho ya Mungu kutufundisha.
du jour où nous sommes devenus croyants jusqu'à
Siku ile tunaamini na siku, mpaka na siku tutatokaka mudunia, tunahitaji Roho ya Mungu kutuongoza kila siku mukweli. Hatuhitaji tu kupokea tu kazi ya Mungu ya kipande, hapana.
de Dieu, l'action de Dieu, de l'argent c'est
Mpaka vile tulisoma mu 1 Thessaloniciens 5:24 kusema bumuntu bote ni kusema mwili, roho na nafsi.
c'est-à-dire
We muntu we wote ujaze na Roho Mtakatifu, upokee bujima ya Mungu, upate kutakaswa, upate kutakaswa yote.
reçoit la vie de Dieu. Je
Niko na luri hapo tena mara nyingine, mushi hukumu bale beko na mazawadi ya Roho Mtakatifu be unaitumia
Et que leur être intérieur n'a
kama ule muntu wabo wa ndani, nikisema nafsi hayazalikwa mara ya pili kwa Roho ya Mungu.
alors
Njo kwa maana hata vile beko na Roho Mtakatifu yenye kujazwa mkipanda bo kia pili, lakini maisha yabo ni ya shetani.
chapitre 3,
Ni nini banaandika mu Jacques 3 verset 13? Sema banajazwa na Roho Mtakatifu juu banaamini Bwana, banamwamini Bwana Yesu Kristo.
le Seigneur croit au Seigneur
Roho Mtakatifu balipashi beko na dura kumupata, lakini ni mkipande paka kia pili tu. Lakini yo mambo kumbi ni mkipande kia tatu, nikusema ndani ya ndani, nikusema munafsi. Na hapa mimi narudia kumwanzo, kumwanzo banaandika nasema muntu alikuwa nafsi ya hai, hapana roho ya hai.
devint
Mungu alipuliza, Mungu alimpulizia muntu, muntu anakuya nafsi ya iko naishi.
l'homme le souffle de vie,
Abandika sema nafsi, roho ile iko natenda zambi, banasema nafsi yote iko natenda zambi itakufwa. Mambo ni nafsi, mambo ni nafsi. Sasa nafsi iko natenda zambi wakati gani? Kama hii nafsi ayamini Mungu. Ni njo kwa maana Bwana wetu alisema mkitabu ya Jean, asema kama umwamini, asema mimi niko, Mungu nakufa mu mazambi yenu.
Si vous ne croyez je suis de cette mort, la mort du péché.
Muko nakufwa mu mazambi yenu, ni lufu lwa zambi. Njo kwa maana muntu kupita kuzalikwa mara ya pili ekuna namuna ya kutoka mu mazambi alurie kwa Mungu. Njo kwa maana banajua sema ule kundani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Dieu puisse nous accorder
Niko na misi tuombe Mungu atufanye kwetu bya kweli neema, bumuntu bwetu bote bugeuke, biote bile barisha kututayarisha kwa Mungu kwa mkombozi wetu tubionje.
tout notre être et que tout ce qui nous a été mis à la disposition croyez, nous allons prier dans ce sujet.
Mwene kubali, kesho tutaendelesha paka pa imambo. Huyu mkombozi ashikusabwe kintu, arisha alikumbuka biote bile bana bala takombolaka batahitaji batakuwa nakyo mafaa.
Que y avoir besoin.
Ye sawa mumbaji ashikozi kusabwa kintu, paka vile sawa mumbaji mumaumbile yake yote ashikusabwe kintu, biote alibiumba njuu ya muntu alibitayarisha.
Il a introduit il a mis aussi
Njo paka vile na mukombozi naye sawa mkombozi alitayarisha biote njuu ya bale atakombolewa, bale atakombolaka kufika na kubadilika kwa mili yetu ya kufwa na kukunyakuliwa.
pour les racheter. De nos transformer entièrement son image.
Tutafanana naye.
Juu Bwana ye Mungu wetu ni Bwana tangia mwanzo, aliumba muntu kwa picha yake. Muntu alipotea njuu ya buntomboshi, kutokuamini kwake na kuvunja sauti ya Mungu.
Désobéissance, l'incrédulité. Lui-même a révolu.
Sasa Bwana wetu ye moya alivuala mwili ya bumuntu, alikuwa muntu njuu atupasurie njia, njuu tulurie kwake, njuu mukufufuko na mukugeuka, kubadilishwa, tubadilishwe tufanane naye, tukue vile yeko.
La race humaine est devenue homme pour nous frayer le chemin de nouveau entièrement. Il a
Ye alikumbuka biote.
demandons
Tumwombe Mungu wetu atupe imani netufai mpaka vile tulishikia musauti ya kumwanzo.
lui accorder la foi nécessaire. L'introduction de la voix. Celui qui vient à Dieu,
Ule anapenda kwenda kwa Mungu inafai amini ukisema Mungu eko, Mungu eko hapo, Mungu ni mujima, anekalake kunaripa bale bote bekunamwita.
récompense ceux qui le cherchent. Et ceux qui
Kwa bale bote banamwita aneboneshaka buluma yake, bale bote banaombaka anekalake kunebasaidia.
leur donne choses. Notre Seigneur
Alitayarisha bile yote bile ndani ya Yesu Kristu Bwana wetu.
nous appartient en tant que racheté déjà.
Biote ni bietu sawa bakombolewa ba Bwana, mpaka vile tunasema mpaka na kubadilishwa kwa mili yetu na kunyakuliwa, mpaka na pale tutabadilishwa, tutabadilika, tunafanana naye na tunakuwa vile yeko.
Juste la transformation. Pas le péché.
Ye ulashikuiwe zambi, alikuwa njuu yetu zambi, njuu ndani yake tukuye na uwaki ya Mungu.
En lui, il est né
Alizalikwa mwi dunia, balimuvika, balimweka mukreshi sawa muntu, balimuvika muberso, lakini alifanya yote ile ni njuu yetu, atupasurie njia njuu tulurie kwake.
emmailloté comme chameau, emmailloté dans pour nous.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, aliangalia bya mafaa byote, ashipende lufu lwa mtenda zambi, anapenda tutubu tugeuke, anapenda tuishi, anapenda tuishi milele.
Le pécheur,
Minawazia
nous avons compris les remarques
tunashikia mzuri ile ndugu Branham alisema mwimi mahubiri mbili ya hii magharibi.
J'espère que nous avons compris.
Minawazia tunaishikia mzuri munamuna ya mzuri hii makemeo ya ndugu Branham tunaweza kuipanga mu maandiko kumwisho ya hii mkusanyiko.
Un juge nous pouvons analyser les Écritures. Dieu en quête
Mipenda kusema tunahitaji yote ile Mungu ndani ya Yesu Kristu alisha kutupa usamaha ene kuenea, kufanyika upya, kuzalikwa mara ya pili, ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto.
régénération et même la sainte onction
Ile mafuta takatifu iko netufundisha yote.
soit dit
Hii na yote iseme hapa ni paka pale ndani ya ndani, ni kusema ndani ya nafsi.
dans la chose la plus
Kama Mungu anaweka mkia kimungu, njoo mafuta inawezekana.
encore en nos vieilles doctrines
Kama tunabakia paka mafundisho yetu ya zamani, manamna yetu ya kona ya zamani ile tulikuwa nayo, hata kama mafuta inatushukia muroho, nafsi yetu itaanza kubikatala njuu nafsi kupaka ya kimuntu ya kinyama. Lakini kama kia kimungu kiliingia ndani ya ndani yetu munafsi, pale kuna kuya sasa kia kimungu kinekala mule roho sasa inaweza kufundisha nafsi njuu munafsi muko bujima ya Mungu.
avec le introduire nous n'aurons pas comme ça
Eske muko na furaha vile hatuhitaji ya kulilanda she benyewe, tuko napika mikono, tuko nacheza, lakini tujichunguze she benyewe vile tunabeba kutaka kwetu, tunakuwa kumpembeni, tunamupa ye Mungu raison na neno la Bwana tunaipa raison, tunasema we Mungu mwaminifu, mpaka vile sawa muumbaji ulipanga bintu byote maumbile yako, njo mpaka vile we sawa mkombozi usha kupanga bintu byote,
il aura mis notre de côté. Raison lui. Toi, garde. Laisse-moi trouver tout ce que tu as préparé pour moi.
uniache nipate yote ulionitayarishia, ni uonje yote ile na we Mungu.
Toutes ces choses avec toi.
O Mungu Bwana wangu, tukunasema sawa Ruth vile alisema mwile wakati Bwana afanye na miye ile anataka, anapenda muntu wote ayuwe kweli aokoke, bote bapate neema mbele yake.
Mon Seigneur. Et nous disons comme Ruth à Dieu. Et soit sauvé. Grâce devant lui.
Na leo anapenda kusaidia kuhakikisha neno lake muroho yetu, mumwili yetu na munafsi yetu.
Secourir. Confirmer sa parole. Esprit dans notre âme. Avons
She bote bale tunaamini neno lake, anapenda kuhakikisha jina lake, sifa, utukufu hapa sasa na milele yote.
la louange de l'éternité.
Tushimame tumshukuru Bwana wakati tuko naimba hii mwimbo mpaka hivi niko pasho ya kuleteamo yote ile na we Mungu.
O Mungu Bwana wangu, tukunasema sawa Ruth vile alisema mwile wakati, Bwana afanye na miye ile anataka, anapenda Muntu wote ayuwe kweli aokoke, bote bapate neema mbele yake.
Mon Seigneur, comme Ruth l'a dit, et soit sauvé. Grâce devant lui.
Na leo anapenda kusaidia, kuhakikisha neno lake muroho yetu, mumwili yetu na munafsi yetu.
Secourir, confirmer sa parole.
She bote bale tunaamini neno lake, anapenda kuhakikisha jina lake, sifa, utukufu hapa sasa na milele yote.
La louange,
Tushimame tumshukuru Bwana wakati tukunaimba hii mwimbo mpaka hivi niko pasho vya kuleteamo.